Utaratibu wetu huyu anataka uvunje. Sasa huyu akiuvunja utaratibu wetu sijui itakuwaje, kwa sababu sisi wote, si mimi na wewe tumeuza, yeye bado hajauza, madeni yetu tutalipaje? Sisi unataka tulipe hela zetu zote, utalipaje hela zetu?
Jamani, naomba mnivumilie. Yaani nikipata bwana mmoja tu nitalipa madeni yenu.
Wewe bwana, wewe unampata wapi?
Nitampata, nina uhakika.
Utampata wapi kama umekaa pale kwa muda wote ule hujauza? Utampata wapi huyo bwana? Sisi tumeshauza.
Nina hakika ya kumpata. Hawa ambao mmeenda nao nyinyi, mi sioni kama wanananilia, hawana hela kunipa mimi.
Mbona sisi tumepewa na tumelipa madeni yote?
Okay, naomba mnivumilie afu muone nitakachokifanya.
Tunachokitaka sisi ni hela yetu, hatutaki maneno mengi wala hatutaki malumbano, tunataka hela yetu.
Usijali, nitawapa tena zaidi ya hiyo ambayo mnataka.
Sema na wewe unazidi. Unamsubiri wa akishua anakuja lini? Madeni yanazidi.
Ndio hapo.
Atakuja jamani, amniamini?
Ah, akukuamini tunakuamini. Sasa huyo akishua anakuja lini?
Anakuja.
Chukua cha tunawachukua sisi. Mbona sisi tunawachukua vizuri tu na wanatulipa hela zetu vizuri na tunalipa madeni vizuri. Kwa nini usiwachukue? Kwani wana nini?
Okay, nitajitahidi.
Au wewe mwenyewe ndio brand tena uchukue makapuku, ulimwengu upo huku.
Hapana, nitajitahidi.
Wachukue tawa hawa. Ila sisi tunachotaka sisi pesa yetu. Usipotulipa pesa yetu mimi sitokuelewa kabisa.
Madeni yanazidi unajua?
Najua hilo. Kwani shilingi ngapi imefika mpaka sasa?
Eh? Wewe hujui kwa 70,000 sasa hivi?
70,000 tu jamani, ndo mnanipigia kelele kiasi hicho.
Tu ndogo.
Nitawalipa jamani, hivi kwa mniangalie mimi hivi jinsi nilivyo. 70,000 tu hiyo inanishinda. Kweli?
Mbona pale hujauza?
Sijauza kwa sababu sijaona, hamna saizi yangu pale.
Hamna saizi yako eh. Sisi tunachotaka sisi ni hela yetu, hatuna mjadala wote.
Hamna saizi yangu.
Hamna saizi yake, madeni yanazidi. Hamna shida.
Yaani iwe saizi yako, iwe si saizi yako, tunachotaka sisi ni nini? Pesa yetu.
Pesa yenu nitawapa. Nipeni ndani ya dakika kama 3 au 4 hivi nitawapa pesa yenu.
Wewe una uhakika eh?
Yes, namsubiri bebi wangu anakuja.
Asa loko yaani usipolipa unanijua vizuri sana timbuli langu.
Nakujua mama.
Hapo ofisini utakopa ukai na uuzi.
Usijali kuhusu hilo.
Haya, okay, sawa. Tukaendelee na kazi au vipi? Kwanza vipi ule bwana wako mwenye gari yule? Mbona siku hizi simuoni?
Bwanangu mimi alisafiri yuko South, ndio maana nikasema namsubiri yeye kwa sababu amenipigia simu kwamba anafika, atafika muda si mrefu. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo mama.
Ah, kwani una bwana yule tu?
Haya. Na mabwana lakini wengine hata sio kuwategemea, naye tegemea ni huyo tu.
Ah.
Mmoja tu.
Wewe ujue hapa tuko kwenye kutafuta wanaume wa kutuoa. Kwa hiyo unachukua yoyote yule atakayepita mbele yako unamchukua tu.
Sawa. Pia nikwambie kitu kimoja. Nalijua hilo lakini mi naona yule nini nikienda naye mara moja tunapata pesa ya maana. Yaani nawalipa pesa yenu na mimi nabaki na pesa ya kutosha.
Oh. Okay, kama ndio hivyo ulivyoamua.
Haya, sawa.
We DJ Chimpo Master, tugonge vinanda baba.
Halima, mambo vipi?
Poa.
Naona tu mnakatikiana tu hapo na mashoga zako wale pale, au sio?
Eh.
Eh?
Wewe una shilingi ngapi?
Sasa una shilingi ngapi vipi? Mbona una haraka haraka wewe? Unaniulizaje mimi na shilingi ngapi? Mimi nishaelewa uno ile hapo wewe.
Ndiyo, sema una shilingi ngapi tukamalizana.
Oh, Halima. Halima. Mimi katika maisha yangu sija kutoa hela kwa sababu ya kitumbua hata siku hii. Hata siku hii. Unanielewa?
Kwa
Mimi sele siulizi una shilingi ngapi mimi. Mimi naitwa Selemani we. Sema Selemani we.
Selemani wewe.
Selemani we. Naenda kula mzigo kwa lazima. Geuka. Geuka. Unambishia Selemani wewe? Unambishia? Mnanyewe mnaangalia nini? Mnaangalia nini? Weusi kama usiku. Twende ndani ukanipe uno hilo.